Meru, Soprano anasema so finally mimi niseme, William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z na kuingia parliament, wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga bado fanya. Yule amefanya makosa bado. The governor is still walking scot free. Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs. So sisi tuko na shida. Finally, mimi niseme Archdeacon, one of the problems I had with William Ruto, and I'm happy the matter is settled completely. As I wind up my tour of Meru today, that matter is settled. Alitaka kugawanya mlima, aweke Mount Kenya West and East, akitumia Soprano na governor wa Embu yule Karinda, those two ndio the architects of dividing the mountain with William Ruto. Nikamkataza. My tour in this county, and I will be in Embu on Friday and Saturday, has confirmed the mountain is one. And I have a responsibility as a leader from this region, William Ruto. I will never, as long as I'm alive, allow you to divide the mountain. Our unity is our strength, and it informs our relevance in the national political discourse. We have always been one, the Gikuyu, the Embu, the Meru. Na sasa tumeongeza makuzo wetu Wakamba. Next week, Monday ile ingine, naenda kutafuta our other cousins kwa Bagusi. Niende nisiende? Yeah? Juzi nilikuwa pwani kwa Mijikenda. Nikitoka Kisii, niende Vihiga, niende Kakamega, niende Bungoma, niende Trans Nzoia. Nikatafute marafiki. Makuzo, si ndio? Si ndio mabros and sis? Sisi mabrother na sisters hatuna shida mingi. Sisi yetu ni kuchunga hapa nyumba. Sisi ni kuchunga nyumba. So nikiondoka mtachunga nyumbani? Mtachunga nyumbani? I am very embarrassed that the MP for Buuri, I came here 9 times to campaign for him. Muliniona? Alikuwa analia machozi. Alikuwa amekaliwa na kijana ingine kidogo ya Jubilee. Anaitwa Gatogo. Alikuwa amemkalia. Alililia mimi, I came here kumsaidia. Wewe mjumbe, tafadhali. Niliona unainama ukisalimia Kasongo karibu kichwa iguse sakafu. Na huyu mtu ni binadamu, si Mungu. You worship somebody like a god. Sasa amekupatia milioni 3 atiweke mawe tusikuja kanisani. Amekupatia pesa utafute vijana wapige akina mama. Wachukue mawe wapigane wenyewe. Mheshimiwa, tafadhali. Mimi nilikuwa nakuheshimu. Kwa zamani tulikuwa tunafikiria hii nywele nyeupe is a sign of wisdom.